Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika shinda kushindwa kwa kuitolea sadaka ya ufadhili elimu yako, ili Mungu aifadhili itumike kama njia ya kufanikisha maisha yako. Kumbuka tunaendelea na somo letu la shinda kushindwa. Kwa hiyo ni mkakati mmoja wapo huu, shinda kushindwa. Samueli wa pili sura ya 22 na ule mstari wa 26. Biblia inasema, na kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, na kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Inua mikono yako juu tuombe. Baba, katika jina lako Yesu, wewe ni Mungu mwenye kufadhili kwa mtu yule ambaye amekufadhili. Na Bwana umeahidi kujionyesha kwa mtu mkamilifu, na jioni ya leo jionyeshe kwa wanaotaka kuona mkono wako. Wako ambao wamefungwa kielimu, wako ambao wamefungwa kiafya, wako ambao wamefungwa kiuchumi. Leo Bwana ukawafungue. Ondoa kila zuio lililowekwa katika ulimwengu wa roho. Ondoa kila zuio lililowekwa katika ulimwengu wa mwili. Leta msaada kwa yeye ambaye unataka kumsaidia. Bwana jidhihirishe katika uwezo na katika nguvu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja wetu aseme amina. Nianze kufafanua kidogo sadaka ya ufadhili ni nini, au neno ufadhili ni nini kwanza. Ufadhili maana yake ni msaada wa kuwezesha kitu kutenda. Ufadhili maana yake ni msaada wa kuwezesha kitu kutenda. Kwa hiyo sadaka ya ufadhili maana yake ni sadaka inayotafuta msaada wa kimungu kumwezesha mtoa sadaka ama mtolewa sadaka kutenda. Imetaja tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, nini maana ya ufadhili? Ufadhili maana yake ni msaada wa kuwezesha kitu kutenda, full stop. Nini maana ya sadaka ya ufadhili? Sadaka ya ufadhili maana yake ni matoleo maalum yatolewayo na mtu wa Mungu anayetafuta msaada wa kimungu ili umwezeshe kutenda. Tunaposema sadaka ya ufadhili ni nini? Sadaka ya ufadhili maana yake ni matoleo maalum anayoyatoa mtu wa Mungu wakati akitafuta msaada wa kiroho utakaomwezesha yeye ama anayemtolea kuweza kutenda lile alilokusudia kutenda kwenye hilo eneo husika. Kwa tumesoma Samueli wa pili sura 22. Bwana anasema kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye kufadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Sasa leo tunapoongelea shinda kushindwa, shinda kushindwa kwa kuitolea sadaka ya ufadhili elimu yako ili Mungu aifadhili. Maana yake ailetee msaada, aletee msaada elimu yako, aletee msaada biashara yako, aletee msaada kazi zako. Lakini leo nilikusudia kuongelea elimu. Unaweza ukawa umesoma lakini elimu yako sio msaada. Unaishi kama mtu ambaye hakusoma kwa sababu elimu yako ndani yake haina msaada. Sasa unapogundua mambo kama haya, lazima ujifunze kimkakati. Nifanye nini ili elimu yangu ile ilete msaada au iwe faida kwangu? Elimu ya watoto wangu iwe faida kwa familia. Nifanye nini? Danieli sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa. Akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kama unanielewa sema amina. Andika elimu. Elimu ni eneo ambalo linahitaji msaada wa kiroho ili lipate kutumika kama mlango wa fursa kwake yeye aliye na hiyo elimu, kwake yeye aliye ni elimu. Elimu ni mlango wa fursa. Kwa hiyo miguu yake mwenye elimu lazima iombewe. Nikisema miguu maana yake hatua. Miguu yake mwenye elimu maana yake hatua zake mwenye elimu zinahitaji msaada wa kiroho ili aweze kuenda kwenye malango yaliyobeba fursa zake. Kwa hiyo akina Danieli tumewasoma, Anania, Mishaeli na Azaria walipofika katika nchi ya Babeli, walikuwa ni wengi taifa zima. Lakini mfalme Nebukadneza aliagiza, nitafutieni vijana wenye elimu ili awape fursa za kielimu. Nitafutieni vijana wenye elimu. Hawakutafutwa vijana wowote, walitafutwa vijana wenye elimu. Nitafutieni vijana wenye elimu. Nitafutieni vijana wenye miguu ya elimu. Kwa maana yake Anania, Danieli, Mishaeli na Azaria walikuwa ni tofauti na vijana wengine kwa sababu walikuwa na elimu. Hasa wamekwenda katika nchi sio yao, wako uhamishoni Babeli. Lakini tunaona hapa kitu kinachoitwa elimu kinajitokeza. Kwa hili uweze kuelewa, andika swali lifuatazo: kwa nini nimesoma? Kwa nini Mungu alikuruhusu usome ukawa na elimu ulionayo? Kwa nini? Kwa sababu kama Mungu amekuruhusu wewe usome, wewe ni tofauti na mtu ambaye hakusoma. Kwa kama huoni thamani ya elimu yako, hautaona thamani ya kuiombea. Kama elimu yako sio mlango wa fursa, huwezi kuiombea. Kama elimu yako sio mlango wa mafanikio yako, huwezi kuiombea kwa sababu haikusaidii. Kwa kila aliyeenda shule, Mungu alikuwa na sababu kwa nini aende shule. Kama umeenda shule ngazi yoyote, Mungu ana sababu. Na hiyo sababu yenye sababu za kimungu ndiyo tunayojifunza leo. Kwa nini tujifunze? Kuna watu walilogwa kupitia elimu. Matokeo yake maisha yao ni mahangaiko tu. Sasa wewe unafikiri umerogwa wewe, watu hawakuroga wewe, waliroga elimu yako. Matokeo yake umekuwa na maisha magumu. Andika, watu wanaroga elimu. Wanajua kwa elimu yako, wanajua kwa maarifa ambayo Mungu ameyaweka kwako, wewe utawapita, wanakushusha. Sasa tukiangalia elimu kama mlango uliobeba fursa, kila mtu ataombea. Kwa elimu yako ni lazima uitolee sadaka ya ufadhili. Nimesema ufadhili maana yake ni msaada unaowezesha kitu kutenda. Kwa elimu yako ili iwe fursa, lazima uitolee sadaka ya ufadhili. Elimu ya watoto wako ili iwe fursa, lazima uitolee sadaka ya ufadhili. Zaburi 18:33. Kitabu cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 33. Zaburi 18:33. Anasema miguu yangu anaifanya kuwa ya kurungu na kuisimamisha mahali pangu pa juu. Bwana asifiwe. Tunaongelea miguu. Kwa mtunga Zaburi anasema miguu yangu. Tumesoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Tunaona miguu ya Danieli, Anania na Azaria na Mishaeli inasimamishwa. Kwa hapa anasema miguu yangu anaisimamisha mahali pa juu. Kwa hili miguu yako isimame mahali pale ambako Mungu amekusudia uisimamishe, lazima miguu yako ya kielimu iwe na sauti kuliko miguu mingine iliyoko pale. Nasema ili Mungu akusimamishe mahali penye nafasi, mahali pa juu, miguu yako. Napongelea miguu, miguu iliyobeba ulichobebeshwa. Siongelei miguu kama miguu, miguu ya elimu. Wanapoita wenye elimu wanaenda wenye elimu, wanaenda kwa miguu. Wanapoita wasomi wanaenda wasomi, wanaenda kwa miguu. Kwa hapa tunaongelea steps, hatua za mtu aliyesoma. Ili zifanikiwe lazima mbele yake kuwepo na sadaka yenye sauti. Kwa nimeandika, nimesema miguu yako kielimu ili simame mahali pake, lazima uitolee sadaka ya ufadhili ili uwe na sauti zidi ya sauti ya miungu katika eneo la elimu. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21, kuwa na sauti. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu Katika maono yote na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme kuwaingiza, mkuu wa matowashi aliwaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koresh. Sema amen. Hapa wanatajwa waganga na wachawi. Walitoka wapi? Walipoita kusanyiko la vijana wenye elimu, kila mtu alienda. Hawa wanaomtegemea Mungu katika elimu wakaenda, na wao wanaotegemea waganga na wachawi wakaenda, wote kwenye interview. Uwanja ni ule ule, kila mtu anatafuta fursa kupitia mlango wa elimu. Mwenzako ameweka miungu na wewe weka Mungu. Unapoenda kufanya biashara, kuna wanaokwenda na miguu ya uganga na miguu ya uchawi. Wewe nenda na miguu ya Mungu aliye hai, iwe ndiyo miguu yako. Unapoenda kusoma, wako wanaoenda na miguu ya waganga na wachawi. Chuo kile kile, soko lile lile, shirika lile lile, kampuni ile ile, kazi yake ile ile. Kila mtu ana sababu za kiroho. Kwa ni bahati mbaya mpendwa, anapofikiria kwamba yeye ameenda pale, hakuna wengine upande wa pili. Hiyo ndiyo kasoro tulionayo. Wakati unasema mimi nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, na anayetegemea mganga anasema nayaweza yote katika mganga wangu anitiaye nguvu. Kumbuka anachokifundisha, shinda kushindwa. Kwa hiyo Biblia inasema hawa akina Daniel waliposimama mbele ya mfalme, kuna kazi mbele yao. Kazi zimetangazwa muda wa miaka 3. Mchujo umefanyika. Kwa wanakwenda kusimama, kinachosimama ni nini? Ni miguu. Kwa walipoita waliosoma, hao walienda na miguu, wakaenda kusimama mbele ya mfalme. Kwa hii miguu ni miguu iliyobeba elimu. Kwa unaweza ukawa na miguu iliyobeba elimu, miguu iliyobeba utajiri, miguu iliyobeba biashara, miguu iliyobeba inafuatana na miguu yako. Lakini leo mimi naongelea miguu iliyobeba elimu. Kwa walipoita wenye elimu, wenye ambao hawana elimu hawakwenda. Safari haiwahusu. Kwa wakaenda wenye elimu. Biblia inasema wakapimwa. Lengo wachuje. Kwa kwenye kipimo ambacho mfalme alipima, alikuwa anaangalia na mambo ya rohoni. Andika, kwenye kipimo ambacho mfalme alikuwa anakitumia, alikuwa anaangalia pia na mambo ya rohoni. Kwa kama kuna tajwa uganga na uchawi, maana yake kulikuwepo na mchujo wa kiroho. Kwa tumesoma hapa Danieli 1:17-21, anasema hao walipopimwa walionekana mabora mara 10 kuliko wale waliotegemea uganga na uchawi. Kwa na wewe mwanafunzi, na wewe mwanachuo, unapopimwa kwenye mitihani yako, unapopimwa kwenye interview, unapopimwa kwenye kazi, performance yako iwe bora mara 10 kuliko wanaotegemea majini, mizimu na matambiko na uganga na uchawi. Ndicho hicho. Kwa kama kuna kuonekana bora, maana yake kuna kinachoonekana dhaifu. Kwa ubora unapimwa na kitu kingine. Kwa ili mtu wa Mungu aonekane bora, ni lazima awe na kitu kinachomfanya kuwa bora, ambacho ni sadaka ya ufadhili. Sadaka ya ufadhili katika ile eneo ndiye inafanya Mungu akuletee msaada wa kuonekana bora. Sadaka ya ufadhili kwenye elimu, ukiitoa kwa ajili ya elimu yako, itafanya elimu yako ionekane bora bora kuliko elimu za watu wengine wasiotoa sadaka ama wanaotoa sadaka kwa miungu. Twende Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4:7. Anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Kwa haya maneno Mungu anamwambia Kaini. Kwa nini anamwambia Kaini? Kaini alishindwa kutoa sadaka bora, akatoa bora sadaka. Kwa Bwana anamwambia sadaka yako sijaipokea, nimepokea sadaka ya Abili. Kwa hiyo kama unataka na wewe upate kibali mbele zangu, nikuletee msaada, toa sadaka bora. Mwanzo 3 sura ya kwanza mpaka Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ukisoma pale unapata picha. Lakini mimi msisitizo wangu uko kwenye mstari wa 7. Anamwambia Kaini, sawa, kama sadaka wote mmeenda kutoa sadaka, lakini kuna aliyetoa sadaka bora. Kwa wote inawezekana tumesoma, wote tumeenda shule, wote tumesoma, wote tulikaa chuoni, wote tulikaa darasani, lakini kuna aliyetolea elimu sadaka yake ni tofauti na mtu ambaye hakutolea elimu sadaka yake. Kwa muunganiko, andika, muunganiko wako na Mungu upo kwenye sadaka. Muunganiko wa elimu yako na Mungu upo kwenye sadaka. Injili ya Luka 12 32 33. Bwana Yesu anasema sadaka zako zilipo za nini? Za elimu. Naongelea elimu leo. Wewe ni mzazi, una watoto, wengine wamesoma, wengine wameishia barabarani huko. Lakini kama una mtoto anakwenda shule, kama una mtoto amesoma, yuko nyumbani hana kazi, fungua elimu yake. Unaweza ukawa na elimu isiyokuwa na elimu. Tunataka elimu ambayo watu wakiiona wanaona maarifa ndani. Watu wakiiona wanaona ufahamu ndani. Watu wakiona wanaona kitu cha tofauti. Huo utofauti unabebwa na sadaka. Luka 12:32 mstari na ule wa 33. Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo, mkatoe sadaka. Sadaka zenu zilipo kielimu, sadaka zenu zilipo kibiashara, sadaka zenu zilipo kindoa, sadaka zenu zilipo ndipo na nyinyi mlipo. Kwa pale ulipo panategemea sana sadaka zako zilipo. Pale ulipo panategemea sana sadaka zako zilipo. Si kila aliyekwenda kupanda ngazi alifika mwisho wa ngazi. Sadaka zako zilipo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 ule mstari wa 29 anasema leteni sadaka, wanafunzi, wanavyuo, mje mbele zangu. Leteni sadaka mje, manake mnatumia miguu. Lakini hapa tunaongelea miguu ya msomi, tunaongelea miguu ya mfanyabiashara, tunaongelea miguu ya mkulima. Lazima ibebe sadaka za ufadhili kwenda mbele za Bwana ili Mungu alete msaada. Miguu inabeba sadaka ya ufadhili kwenda mbele za Bwana ili Mungu atufanyie msaada kwenye hatua zetu za kielimu, kwenye hatua zetu za kibiashara, kwenye hatua zetu za kihuduma. Tunahitaji kuweka sadaka ya ufadhili. Kwa nimesema fadhili maana yake ni msaada unaomwezesha au unaowezesha kitu kutenda. Kwa kama elimu yake ina mikwamo, kama ndoa yake ina mikwamo, kama biashara zako zina mikwamo, kinachoweza kukuamua kimojawapo ni sadaka ya ufadhili. Umekwama, mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, kazi zako haziendi, unaomba Mungu.
Sawa. Unafunga na kuomba, sawa. Sadaka. Kama sadaka hakuna, unaweza ukakwama sana pamoja na maarifa yako. Kwa Danieli alikabiliana na mfumo unaotegemea uganga na uchawi, lakini waliweza kushinda mazuio ya kiganga na kichawi kwa sababu nyuma yao kulikuwepo na sadaka zinazonena. Danieli sura ya 3 ule mstari wa 24 hadi wa 30. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego ambao ni Anania, Azaria na Mishaeli wakiwa kwenye nafasi za ukuu wa wilaya ya Babeli, Mfalme Nebukadneza alisimamisha sanamu, akataka waiabudu kama Mungu. Kweli wana elimu, kweli wamesoma, wamepata nafasi za ukuu, lakini aliyewapa nafasi ya ukuu, mwajiri, anawaambia hamwezi kukaa hapa mpaka mkubaliane na Mungu wangu. Ukijifunza kidogo, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa. Tunaona wanakamatwa, wanatupa kwenye tanuru la moto. Wakati wanatumbukia kwenye moto, ukisoma haraka haraka inakuwa kama hadithi, lakini ukisoma kwa kuelewa, ile ilikuwa ni ibada. Babeli walikuwa na mungu moto, God of fire, mungu wa moto, anaitwa Nusika. Nusika, mungu wa moto wa Babeli. Kwa ile tanuru haikubuniwa. Ile tanuru ya moto ya Danieli sura ya 3 ilikuwa ni kiringe cha uchawi cha mungu anaitwa moto, jina lake Nusika. Sasa usipoandika utayapata wapi haya? Lile tanuru la moto, God of fire, yule mungu wa Babeli wa moto anaitwa Nusika. Nusika, Nusika, mungu wa moto. Sio kwamba ile tanuru ilibuniwa siku ile, no, no, no. Ile tanuru kila mwaka walikuwa wanatupa watu mle ndani kama kumpa Mungu moto sadaka. Narudia, tanuru haikuwashwa siku ile, ilikuwepo. Kila mwaka mfalme hutoa sadaka kwa Mungu moto. Na wengi mnaofahamu Mungu wetu naye anaitwa moto urao. Sisi tuna Mungu moto na wao wana Mungu moto. Kwa hiyo sije ukafikiria lile limoto liliwashwa siku ile, na lilikuwepo. Kile ni kiringe cha uchawi cha Mungu Nusika. Hawa wamepata nafasi, wamekataa kumwabudu Mungu wa Nebukadneza, anawapeleka kuwaua kama sadaka kwa Mungu Nusika. Na ukitaka kujua kwamba ni sadaka, angalia kilichotokea. Walipowakamata hawa wasomi, kumbuka wamepata nafasi kutokana na elimu. Kwa hiyo walikuwa wanatupa nini? Elimu. Sijui kama unaelewa. Danieli sura ya kwanza, walipata nafasi kutokana na elimu. Hawakuwapa sura zao kazi, waliwapa elimu kazi. Wakawa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo elimu ndiyo ilikuwa inakaa kwenye kiti cha mkuu wa wilaya. Sasa wanaitoa elimu kwenda kuichoma kwenye moto. Sijui kama unaelewa. Yaani wewe ni wa thamani kwa sababu ya kile ulichokibeba. Bila hicho hakuna anayekutafuta. Kama umekaa kwenye nafasi kwa sababu ya elimu, hiyo elimu yako ndiyo inayokukalisha, sio wewe unaikalisha elimu. Kama elimu yako haihitajiki kwenye taasisi uliyopo, huna kazi. Narudia, elimu yako ulionayo kama haihitajiki kwenye mfumo wa taasisi fulani, maana yake kwa ufupi hutapata kazi hata ungelala na kesha. Kwa kinachokufanya uwepo sehemu fulani ni kile ulichokibeba. Kwa kile ulichokibeba kikichukiwa, wewe unatupwa. Kwa elimu yako ikikataliwa, uwezo wako ukakataliwa, ama elimu yake ikihujumiwa, wewe umehujumiwa. Hawahujumu wewe, wanahujumu elimu. Kwamba huyu bwana yuko hapa lakini uwezo wake mdogo, kumbe wamehujumu uwezo. Kwa unanyang'anywa nafasi kwa sababu elimu uliyo nayo ilikupa nafasi, lakini uwezo wa kufanya kutenda kazi huna kwa sababu huna mfadhili. Ukikosa mfadhili umepoteza nafasi. Kwa Danieli 3 Mstari wa kwanza hadi wa 30 tunaona vijana watatu hao wanatupwa kwenye moto mbele ya Shadraka, Meshaki na Abednego na mbele ya Nebukadneza. Ulikuwa ni mchuano wa kiibada. Hawa wanamwambia mfalme, sisi Mungu tunayemwabudu atatuokoa na tanuru ya moto, lakini hatuwezi kuiabudu miungu yako. Ilikuwa wapi hiyo miungu? Pale pale walipokuwa. Kwa mfalme wakati anawatupa kama sadaka, na anawaambia ni Mungu gani? Naomba tusome Danieli sura ya 3. Na kusoma Biblia ni hatari sana. Hutajua wewe ni nani na hautaweza kujiposition kwenye nafasi kwa sababu hujui. Danieli 3 mstari wa 16. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu akamwambia mfalme, mfalme Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bwana asifiwe. Bali kama si hivyo, ujue ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yao, miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana asifiwe. Kwa hapa wanakataa kuabudu. Mstari wa 28, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, akaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Walijitoa. Wakati mfalme anawatoa wawe sadaka kwa miungu ya moto, wao walijitoa miili yao kuwa sadaka kwa Mungu aliye hai. Kwa Bwana akawapelekea msaada kwenye tanuru la moto. Na wewe baba, mama, Mungu atakuletea msaada kwenye tanuru la moto pale kazini kwako, atakuletea msaada. Lakini kinachosimama ni neno kujitoa. Maana yake walijitoa miili yao, wakamwambia Bwana, sisi ni sadaka, tumeisha kamatwa, tuko tayari kuwa sadaka kwako. Kwa Bwana, ukikubali tufe tuko tayari, ukikubali tuishi sisi tutaishi. Haleluya. Nataka uelewe maneno haya anayasema Nebukadneza. Yeye ndiye aliyewatupa kwenye moto, lakini sasa haoni moto tena, anaona sadaka ndani ya moto. Mstari wa 24 mwanzo, Danieli 3. Akastaajabu akaona, anasema, je, sisi hatukutupa watu watatu? Mbona naona mtu yule, naona mtu wanne? Kumbuka tulikoanzia. Nini maana ya ufadhili? Ufadhili maana yake ni msaada wa kusaidia kitu kutenda. Nikaeleza nini maana sadaka ya ufadhili. Nikasema ni matoleo maalum atoayo mtu wa Mungu ili kutafuta msaada wa kimungu kumsaidia kutenda. Kwa Danieli, Hanania, Meshaki na Mishaeli na Azaria hawakuwa na uwezo wa kuzima moto. Lakini walipotoa miili yao, Mungu akaleta msaada. Tunaona ndani ya moto kuna mtu wanne anaongezeka. Sijui kama unanielewa. Akajibu akasema, mstari wa 25, tazama mimi naona watu wanne, nao wanatembea, nao wanatembea, nao watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea, wamefunguliwa, wanatembea, wamefunguliwa, wanatembea. Na leo elimu yako ifunguliwe na itembee. Watu wanne badala ya watatu, nao wamefunguliwa, wanatembea. Kwa unaweza ukawa na elimu iliyofungwa, unaweza ukawa na biashara iliyofungwa, unaweza ukawa na huduma iliyofungwa, lakini leo Bwana hakufungue miguu yako utembee na usonge mbele kiroho na kiuchumi, Kama unaelewa sema amina yenye nguvu. Wanatembea, wamefunguliwa, wanatembea, wamefunguliwa, wanatembea. Na leo Mungu afungue elimu yako na elimu za watoto wako, watembee, watembee. Kutembea maana yake ni kwenda hatua nyingine. Nao wamefunguliwa, wanatembea. Kwa nini wamefunguliwa, wanatembea? Nebukadneza anasema wametoa miili yao kuwa sadaka kwa Mungu wao. Kwa sababu ya kwanza iliyowafanya wafunguliwe ni kule kujitoa. Maana yake walikuwa tayari kufa, lakini si kufa kwa kuliwa na nuska. Wanaambia Mungu, kikubali tuwe sadaka kwako, sio kwa miungu. Bwana asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Si kila aliyepigana vita alishinda vita. Andika, si kila aliyepigana vita alishinda vita. Na si kila aliyepigana vita alishinda kwa wakati. Unaweza ukawa na ujuzi, unaweza ukawa na elimu. Elimu yako usipoitolea sadaka ya ufadhili inaweza kuchelewa kufika ilipokusudiwa kufika. Inaweza ikanyang'anywa miguu, baadaye ya kutembea ikafungwa. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanafungwa, walifunga elimu yao. Walipata nafasi kutokana na elimu, wakakaa kwenye viti kutokana na elimu. Siku wanafunga, walifunga elimu. Na siku wanafunguliwa, walifungulia elimu yao. Kasome mwisho, mfalme akawakuza. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, mfalme akawakuza, akawapa heshima kubwa. Lakini wanaipata wapi baada ya kufunguliwa? Wanatembea sasa kwenda hatua nyingine. Kwa mara nyingi mazuio ya kiroho yanawekwa kwa watu wa Mungu wasikae kwenye nafasi, kwa sababu wao hawatoi sadaka kwa ajili ya elimu zao. Twende Danieli sura ya 2 nikuonyeshe kitu. Danieli sura ya 2 mstari wa 46 na 49. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamuomba mfalme, naye akaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa kiketi katika lango la mfalme. Sema amina kwa Yesu. Mfalme Nebukadneza anaamuliwa na Mungu atoe sadaka ya ufadhili kwa Mungu wa Danieli. Mfalme Nebukadneza aliamuliwa na Mungu atoe sadaka. Anasema, ninatoa sadaka kwa Mungu wako Danieli, kwa sababu Mungu wako ni Mungu wa miungu. Kumbuka Danieli anapata nafasi ya kusimama mbele ya mfalme kwa sababu ya elimu. Maana yake Mungu aliyebeba miguu yako ya elimu ndiye Mungu wa miungu kuliko wote wenye elimu ndani ya Babeli. Akamweka juu. Danieli hakusimama pale kwa sababu nyingine, alisimama pale kwa sababu ana elimu yenye Mungu ndani. Andika, Danieli hakusimama mbele ya mfalme kwa sababu ni Danieli. Hakuitwa Danieli, iliitwa elimu yenye Mungu ndani. Kwa mfalme Nebukadneza hapa anatoa sadaka kwa Mungu wa Danieli, anasema Mungu wenu. Kamuona wapi? Kamuona wakati Danieli amesimama mbele za Bwana. Kamuona wakati Danieli amesimama kwenye lango la mfalme, anasema Mungu wenu. Kwa hili Mungu wenu afanyike msaada penye ufalme wangu, mimi natoa sadaka kwa huyo Mungu. Sadaka ya ufadhili. Sadaka ya ufadhili. Mungu ni fadhili, Mungu niletee msaada. Mungu analeta msaada kwenye mfumo wa ufalme kwa sababu mfalme alitoa sadaka. Cha pili kilichotokea pale, Danieli kutokana na sadaka aliyotoa mfalme, Biblia inasema akakuzwa, akawa mkuu wa maliwali, akawa gavana mkuu. Maana yake akapandishwa cheo. Kilichotangulia sio cheo, ilitangulia sadaka. Hakuonekana Danieli kuwa gavana mkuu kabla sadaka haijawekwa ya ufadhili. Kumbuka Nebukadneza hakutoa sadaka kwa niaba yake, bali alitoa sadaka kwa niaba ya Mungu wa Danieli. Anamtolea Danieli sadaka kwa Mungu wake. Yeye alikuwa aabudu Mungu huyo, kwamba Mungu wako nimemkubali, naweka sadaka. Maana yake Mungu mfadhili Danieli. Jambo la tatu lililotokea mahali pale, Danieli akawekwa kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Yani akawa boss. Waganga na wachawi, mifumo ya kiroho ikaacha kutegemewa katika ufalme, akategemewa Mungu aliye hai. Danieli 5:11 anasema yuko mtu katika ufalme huu wa Babeli, baba yako mzee Nebukadneza alimtegemea. Lini? Alipoanza kutoa sadaka. Kwa hiyo ile sadaka ikamleta Danieli, badala sasa ya wachawi na waganga kuonekana wanafaa kwenye mfumo, walienda likizo kipindi chote cha Danieli. Danieli 5:11 tusome. Anasema yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Lini? Danieli 2:46-49, siku alipotoa sadaka. Unaweza ukafananishwa na waganga, unaweza ukaonekana wewe na yeye mganga fulani hivi na mchawi fulani, kwa sababu huna sadaka inayokubeba kukutofautisha na sadaka za waganga na wachawi. Nebukadneza ili amuone Danieli ilibidi atoe sadaka kwa Mungu wa Danieli. Na alipotoa sadaka ya Mungu wa Danieli, Danieli alipanda vyeo, akapanda cheo cha kwanza kwa gavana mkuu, cheo cha pili akawa ndiye mkuu wa waganga na wachawi. Maana yake kila goti lilipigwa. Akiwepo Danieli hauruki na ungo, akiwepo Danieli haurogi, na ukiroga uchawi wako na bounce, kwa sababu Mungu wa Danieli ni Mungu wa miungu. Kwa nini wanarogwa? Kuna sadaka ya ufadhili. Ufadhili ni msaada unaowezesha kitu ama mtu kutenda. Kwa sadaka ya ufadhili ni sadaka inayowezesha mtu kiroho kutenda against na nguvu za kiroho nyingine. Kwa unapoenda sehemu yote kuna ulimwengu wa roho wa kwao na wa kwako. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa kama kuna hawa na kuna sisi, kuna tofauti. Kama kuna hawa waliosoma na kama kuna hawa tuliosoma, sisi tumesoma na wao wamesoma. Tofauti yetu nini? Ni sadaka ya ufadhili. Kwenye elimu yako unamtaja nani? Kwenye elimu ya mwanafunzi unamtaja nani? Kwenye elimu yako ya chuo unamtaja nani? Kwenye elimu yako ya biashara unamtaja nani? Kwenye elimu yako ya sheria unamtaja nani? Kwenye uinjinia wako unamtaja nani? Hawa wanataja magari kabla hawajakorokochoa, wewe unanyamaza, wanakukorokochoa na wewe. Bwana anataka utoe sadaka. Sababu za kwanza, Mungu akuletee msaada. Nasema Mungu akuletee msaada, msaada utakao kuwezesha. Kwa hapa nitaji haraka haraka, kwa nini tutoe sadaka? Kwa nini tutoe sadaka? Kwa nini utoe sadaka ya ufadhili? Andika, kwa nini nitoe sadaka ya ufadhili? Kwa ajili ya elimu yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kila kitu ninachokifanya. Kwa nini nitoe sadaka ya ufadhili? Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ya kutoa ufadhili ni kutaka msaada kutoka kwa Mungu.
Ni kutaka msaada kutoka kwa Mungu kupitia hiyo sadaka ili akuwezeshe. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11 mstari, weka mkato mstari wa 29. 11 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana ana nguvu, nguvu za Bwana hazishuki kwa mtu kama dodo, lazima uzitake. Kwa yeyote anayetaka msaada lazima aombe msaada toka kwa Bwana. Mtakeni Bwana kwenye elimu zenu, kwenye biashara zenu, kwenye kazi zenu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Naye anasema leteni sadaka mje mbele zake. Kwa wewe unayetaka msaada, nenda na sadaka zako za ufadhili, mwambie Bwana, kwa sadaka hii naomba msaada wako, kwa sadaka hii naomba uweza wako, kwa sadaka hii naomba nguvu yangu iende na mimi ninapokwenda kielimu. Sababu ya pili, kwa nini utoe sadaka ya ufadhili? Kwenye elimu kwa ajili ya elimu, kwenye biashara kwa ajili ya biashara, kwenye ndoa kwa ajili ya ndoa, kwenye kazi kwa ajili ya kazi, kwenye kilimo kwa ajili ya kilimo, kwenye ufugaji kwa ajili ya ufugaji. Kwa nini nitoe sadaka kwenye maeneo hayo ya ufadhili? Lengo ni nini? Ni kuzima sauti. Ni kuzima sauti za miungu ziwe zipewazo sadaka kinyume na wewe. Ni kuzima sauti. Hii sadaka unapoitoa unakuwa unazima sauti za waganga, sauti za wachawi, sauti za miungu zilizopewa sadaka kinyume na wewe, kukuzima wewe, wewe unazizima. Mambo ya Walawi 17:7. Bwana anasema hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Majini yanapewa sadaka. Wewe usiyape majini sadaka, usiipe mizimu sadaka, usiyape waganga sadaka, usiwape wachawi sadaka zako, bali sadaka zenu za ufadhili mtazileta kwa Bwana awe mfadhili wenu. Bwana anasema hamtatoa sadaka zenu kwa majini. Unatulia pale, kumbe majini yanapewa sadaka. Na kama yanapewa sadaka, lengo lake nini? Ya kufunge wewe usiyeyapa sadaka. Umesoma umefungwa na majini, umesoma umefungwa na wachawi. Walitumia mlango gani? Sadaka ya ufadhili. Wanaomba msaada kwa majini kudhibiti. Wewe umelala tu. Nenda Hesabu 22. Nenda Hesabu 22. Mstari wa kwanza nenda mpaka wa 20 huko. Watu wa Moabu wakiongozwa na mfalme wao anaitwa Baraki, wakaenda kwa mganga anaitwa Baramu. Wanapeleka sadaka za uganga, ujira wa uganga. Mfalme anamwambia njoo nizofishie, njoo nirogee. Watu hawa wana nguvu kuliko mimi. Watu hawa wana uwezo kielimu, watu hawa wana uwezo kibiashara, watu hawa wana uwezo kikazi, watu hawa wana uwezo kihuduma. Naomba unizofishie, unirogee. Kasoma Hesabu 22. Mfalme alipeleka ng'ombe 22, alipeleka ng'ombe 21, kondoo 21, mbuzi 21 kwenda kuroga watu. Anaroga nini? Anaroga hatua zao. Israeli hajafika, anamwambia nimeona katika ulimwengu wa roho kuna watu wanakuja. Inatangazwa nafasi ya kwenda kwenye interview. Kabla hujaenda kwenye interview, watu wanakutia kipapai. Watu wanakuona, watu wanafahamu kwamba unakuja. Wanafanya uchawi kinyume na wewe. Leo natangaza waliofanya uchawi kinyume na wewe, siku utakapotoa sadaka ya ufadhili hutawaona tena mbele yako. Sema amina. Mtu wa Mungu anarogwaje? Anarogwa hivyo. Kasome Biblia. Wewe umejengewa kiburi kwamba mtu wa Mungu arogwi. Ni maneno ya kwenye kanga hayo. Kasome, hawakufa. Kasome Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25. Watu 24,000 wa Mungu wakafa. Kwa nini? Walilishwa sadaka za ufadhili. Kasome Biblia. Wewe si unaamini urogwi? Urogwi kwa nini? Lazima kuwepo na sababu.
Kama hakuna sababu unarogwa tu. Tena vizuri. Utakwamishwa tu. Tena vizuri. Kwa sababu Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 2:18, una imani una matendo umekwenda. Acha jaziba. Kwa wapendwa wengi nao waelewa, hawana mkakati. Anataka aende kwenye interview basi. Mwenzako ameenda na sadaka. Mwenzako katoa sadaka kwa Mungu wake kabla hajaenda. Wewe unaenda miguu mitupu. Hapa wanasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Wakati gani? Wakati wa kwenda. Farasi ni usafiri unaombeba mtu. Gari ni usafiri unaobeba mtu. Elimu inambeba mtu mwenye elimu. Tukiita watu wenye elimu utakwenda kwa sababu elimu inakubeba. Ndio gari lako, ndio farasi wako. Watu wamemtia farasi mwingine usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha mfanyabiashara, na kufundisha mwanafunzi, na kufundisha mtumishi, sadaka ya ufadhili ni ya muhimu sana. Unamwambia Bwana nifadhili, naenda ngazi hii. Peke yako utaenda. Kwa sababu ya kutoa sadaka hii. Ya tatu. Nimesema ya pili ni kuzima sauti. Kwa miungu ikiwa na sauti kuliko wewe, maana yake haupo. Kwa sababu ya tatu ya kutoa sadaka ya ufadhili, iwe ni kwa ajili ya elimu, iwe ni kwa ajili ya biashara, iwe ni kwa ajili ya kazi, iwe ni kwa ajili ya huduma, iwe ni kwa ajili ya cheo. Sababu ya tatu ni kukusaidia wewe, kukusaidia wewe uliye na elimu, kukusaidia wewe uliye na mtaji, kukusaidia wewe unayetaka kwenda hatua nyingine. Unajua naongeza vitu vingine ili usije kuona naongelea elimu tu, ili tuende na wengine ambao hata elimu hawana, wana mambo yao. Kukusaidia wewe kuwa na sauti kinafasi, kuwa na sauti kinafasi, kuwa na sauti kinafasi mahali utakapokuwa kinafasi. Kuwa na sauti kinafasi mahali utakapokuwa kinafasi. Mwanzo 41. Mwanzo 41. Tunamuona Yusuf. Yusufu alikuwa na sauti kinafasi. Kitabu cha Mwanzo 41. Uwe na sauti kinafasi. Mstari wa 37 tunaanza kusoma. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kaiona roho ya Mungu ndani ya Yusufu. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Manake hakuna mwenye elimu kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Nyumba ni nafasi. Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Watu wangu ni nafasi. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. 44. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, mimi ni mfalme. Bila amri yako, sio yangu, bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu. Sema mguu. Sijui kama unasoma Biblia. Kwa kuna mikono ambayo haiwezi kuinuka, kuna miguu haiwezi kunyanyuka kupiga hatua. Farao anamwambia bila neno lako, bila amri yako, mtu asinyanyue mkono wala mguu, manaka asifanye chochote. Haya, mchawi akiamua hivyo kwamba bila neno lake utafanya biashara sokoni, utafuga, utalima, utaolewa, utazaa, utasomesha, si mpaka patikane mtu kuyafuta hayo maneno. Sijui kama unaelewa. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, mimi ni mkuu wa nchi, bila neno lako. Soma mstari wa 44.
Bila neno lako, bila amri yako, mtu asinyanyue mguu wala mkono. Kwa hiyo ukienda kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wamedhibitiwa. Ana mkono kama ana mkono, ana miguu kama ana miguu. Kwa nini? Kuna aliyemfunga. Kwa unaweza ukawa na nafasi isiyo na maamuzi. Una ndoa, una maamuzi. Una biashara, una maamuzi. Una elimu, haina maamuzi. Una utumishi, hauna maamuzi. Leo Mungu akupe sauti kwenye nafasi uliyopo. Kwa neno lako usikilizwe. Kwa neno lako ufanikiwe. Kwa neno lako utakalotamka watu waelewe huyu sio yeye, ni Bwana aliye pamoja naye. Kwa neno. Ukisoma haraka haraka pale unaona burudani. Yusuf akawa waziri mkuu, kuna mchakato. Hakukaa kwenye kiti kama boya. Alikaa kwenye kiti akiwa na power and authority kwa msaada wa Mungu. Na Farao anamwambia, kwa sababu Mungu amekusaidia, umeyajua haya, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye hekima, hakuna mwenye amri, hakuna mwenye uwezo kuliko wewe. Msaada unauona nyuma ya Yusuf unaitwa msaada wa Mungu. Farao anatambua. Wewe kazini unatambuliwa kama nani? Ofisini kwako wanatambua kama nani? Kwenye utumishi wako watu wanatambua kama nani? Kwa kuna watu wanakuona wewe hawamuoni Mungu. Kwa hiyo wakikudhibiti wewe umedhibitika, kwa sababu Mungu wako hawamuoni. Lazima Mungu wako awe na sauti kinafasi. Maana yake ulipo Mungu akuletee msaada. Maana yake ulipo Mungu akuletee msaada. Usiende peke yako. Unaweza ukaona kwa nini uombee miguu yako? Kwa nini utolee sadaka ya ufadhili hatua zako? Hii ni sadaka ambayo wewe unaitoa personal kwa sababu zako wewe. Kwa hii sadaka inakupa sauti. Hii sadaka inakupa sauti. Yusuf alipewa sauti. Yuko nchi ya watu ana sauti. Ana nguvu ya uwezesho. Kila alilolifanya lilileta majibu. Kila alilolisema lilisaidia watu. Kwa nini ana sauti? Omba Mungu akupe sauti. Kwa nini nasema ni sauti? Waebrania 11 mstari wa 3. Anasema kwa imani Abili alimtolea Mungu sadaka. Waebrania 11:3. Ingawa amekufa, sadaka zake zinanena, zina sauti. Kwa Habili kafa, sadaka zake zipo, zinaongea, zinatajwa kwa sababu zinanena. Na wewe sauti zako zinakwenda kunena, lakini lazima ziwepo. Kama hakuna ni tatizo. Tuna watoto ambao wanasoma kwa sababu wanavaa uniform, hawana sadaka nyuma yao. Shangaa mtoto alikuwa anakwenda vizuri, sasa hivi kapelekwa namba 41 huko. Vile vitoto vinavyotegemea uganga na uchawi vinakaa kisiti ya kwanza, vinaongoza, vinakuwa vichwa. Kwa nini? Kuna sadaka zinawabeba. Hutakaa nafasi ambako competition kuna mchawi na mganga eti wewe best student. How come? Niliwahi kukutana mwanafunzi mmoja, mwaka wake alikuwa Tanzania 1, akapelekwa akamaliza form 4, ndiye mwanafunzi wa kwanza Tanzania nzima aliyefaulu. Akachaguliwa kwenda kwenye shule za vipaji hizi, wakampeleka. Mwenye kipaji kakutana na wenye vipaji. Amekwenda kusoma yule kijana. Ananiambia, mchungaji, ghafla nikiingia darasani narara. Sikuwa na hiyo kitu. Form 5. Kwa badala ya kuwa na nafasi ya kwanza, anafunga mkia kwenye darasa. Ikabidi arudi. Walimu wanashangaa, best student, kichwa kinakuwa kichwa cha mwenda wazimu. Akarudi mama yake akamleta hapa kanisani kuombewa, kuweka mikono. Watu walimshughulikia siku alipotangazwa. Kwa nini huyo ayo wa kwanza sio wa kwangu? Watu wakakamata akili, wakatia kwa watoto wao, wakamwekea kipapai. Kwa hakuna anachoelewa kwenye hesabu wala kwenye masomo yote yaliyofaulu ya sayansi. Walifurahia kuwa best student, hawakuweka sadaka ya ufadhili. Kwa namwambia mama, kwa nini umempeleka mtoto kichwa kichwa? Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Sala na dua vinakwenda na sadaka. Mlete. Kachelewa, wameshamnyoa vishungi. Naweka mikono, analipuka. Yeye anasoma kama nani hapa mtaa wa Keko? Kwa anakaa Keko hapa. Haiwezekani, haiwezekani. Tumeungana, tuko wengi zaidi ya 400 wananzengo. Wakati wanampongeza wanamletea vihera, kumbe wanampa sadaka. Hongera, hongera umesaidia kumbe wanampa sadaka. Dogo anaenda kubamiwa sambusa, kalimati, kabibi, kababu, akawa babu. Akili wakailaza kwenye ongera.
Kumbe kabla ya hongera weka sadaka ambayo itazima hongera za wachawi. Sio kila anayekupa hongera na kupongeza. Kuna mwingine ukishika naye mkono umeenda. Kuna mwingine akupa zawadi umeenda. Lazima ujiwai madhabahuni kabla hujawaiwa. Naongea haya mimi nayaelewa. Baba mama, msipoleta watoto wenu mbele za Bwana mkawatolea sadaka za ufadhili, mtaniambia baadaye. Adui yupo kazini kuliko unavyofikiria. Calculated. Ukishapata school fees ukampeleka mtoto shule, haleluya. Sio kila alienda shule alitoka na haleluya. Unaweza ukaenda na haleluya ukarudi hakuna kitu. Bwana asifiwe. Sadaka ya ufadhili. Sababu ya nne, unapotoa sadaka ya ufadhili, Bwana atakufadhili. Bwana atakufadhili. Ayubu 41:11. Ayubu 41:11. Haya ni mambo magumu kidogo. Anasema, je, ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Nani aliyetangulia kunifadhili ili nimfadhili? Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Nani? Wengi mnasubiri mwende kazini, ulime, ukivuna ndo unatoa sadaka. No, no. Umechelewa. Sadaka ya ufadhili hutolewa kabla ya. Andika, sadaka ya ufadhili hutolewa kabla ya mwanzo wa, kabla ya, kabla ya unaweka sadaka. Kabla ya unaweka sadaka. Kabla ya unaweka sadaka. Kabla ya, kabla ya, kabla ya, kabla ya, dada, kabla ya, kabla ya. Usubiri uolewe ndipo unasema Mungu nifadhili. Kabla ya, before hujafanya chochote. Anasema ni nani aliyenifadhili ili nimfadhili? Nani? Kwa ili Mungu akufadhili lazima uweke sadaka ya ufadhili kabla ya. Mfano, Sauli kabla hajawa mfalme alitoa sadaka ya ufadhili inaitwa robo shekeli. Sauli, andika mfano wa Sauli. Kabla hajawa mfalme alitoa sadaka ya ufadhili inaitwa robo shekeli. Samueli wa kwanza sura ya 9. Sadaka ile kambeba wakati anatafuta punda wa baba zake wamepotea. Kaenda huko na huko akupata. Akasema ngoja niende nyumba kwa Bwana tutafute msaada. Anaweka sadaka robo shekeli. Mungu anamwambia Samueli, huyu aliyeweka sadaka kamtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Anamwambia mtumishi wake, tunakwenda kwa Bwana hatuna chochote. Kwa sadaka ya ufadhili unapoitoa Mungu anakufadhili. Maana yake anakuletea msaada ambao hukudhani. Wakati watu wanawaza utalia, Mungu anakupangusa machozi. Wakati watu wanawaza umekwama, unashangaa umenyanyuliwa. Kumbe sadaka inanena. Unaenda kwenye biashara, anza na sadaka ya ufadhili. Mwambie Mungu nifadhili. Unaenda kwenye kilimo, mwambie Mungu nifadhili. Unaenda shule, mwambie Mungu nifadhili. Unaenda kwenye huduma, mwambie Mungu nifadhili. Utashangaa Mungu atakavyokuwa anapangua mafaili na kupanga mafaili. Lakini bahati mbaya unakurupuka, baba naomba, nafunga roho ya ajali, mikosi na balaa, napotoka hapa kwenda Mtwara nifike salama. Unamaliza amina, unapanda daladala, anaenda Mtwara. Unaenda kule unaambulia zero. Si kila aliyeenda kufanya kazi alipata kazi. Si kila alienda kwenye biashara alipata faida. Wako waenda bure warudi bure. Mungu kakulinda bure na unarudi bure. Nasema hivi, Mungu anakulinda bure, unaenda na unarudi bure. Kwa sababu Mungu amesema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda bure unavuna bure. Ukipanda kwa ukarimu unavuna kwa ukarimu. Andiko, ukipanda bure unavuna bure. Kuna kupanda bure, unasali bure, unafanya biashara bure, una ndoa bure, una elimu bure. Bure ni bure tu. Kila upandacho ndicho utakachovuna. Ukipanda bure unavuna bure. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Lazima uwekeze kwa Mungu. Leo mtu anaweza kawa na hela kujenga kanisa hata kijijini kwao mpaka kalimaliza kalikabidhi. Hawezi. Watu wanachangishana mpaka wanauza kuku, wanauza nanasi, wanauza matikiti, wanauza miogo ndio wajenge kanisa la Bwana. Kristo nani ameturoga? Bwana amekupa fedha, weka kanisa kijijini kwenu. Mwambie mchungaji hapa, naomba unipe mtumishi, najenga kanisa kijijini.
Ama unaweza ukatafuta pesa ukajenga nyumba yako mwenyewe mpaka ukamaliza. Unaweza ukatafuta pesa ukajenga kanisa ukamaliza. Kipi cha kwanza kipaumbele? Lakini kwenye kanisa tunachangishana, kwenye nyumba zetu tunajenga wenyewe. Useless. Nani aliyenifadhili ili nimlipe? Leo Wakristo, fumbueni macho. Bwana kawapa fedha, jengeni makanisa, tuwapeni watumishi huko. Lakini kanisa kulijenga miaka 20 watu wanabanana kama nyuzi. Lakini mule ndani ya kanisa kuna watu wana uwezo. Why don't you build the church? Bwana amekupa elimu, amekupa kipato, fadhili kazi yake. Lakini leo na majigambo yasiyokuwa na maana. Mungu atakukumbukaje? Akumbuke nini cha kwako ulichomfanyia? Akumbuke. Wana wa Israeli hawa wanamwambia Yesu amuombee mtu mmoja. Wanasema huyu anatupenda na analipenda taifa letu kwa sababu ametujengea nini? Hekalu. Lakini leo tunaweza kuwa na Wakristo ambao wana fedha, kazi yao ni kupanga makireti ya bia kutoka chini kwenda juu. Kuna Mkristo ana nafasi, ni kiongozi, ana hela kweli kweli, hawezi kujenga kanisa. Ataongeza maraya moja, maraya moja kule, maraya moja kule, zinaitwa nyumba ndogo. Bingwa wa kuoa, sio bingwa wa kujenga kanisa. Kwa lazima makanisa tugeuke. Mabaa ni mengi kuliko makanisa. Why? Nyumba za ibada ni chache kuliko. Nani ajenge? Tunachangishana kama uzi. Nani aliyetangulia kunipa nimlipe? Nani aliyetangulia kunifadhili nimfadhili? Huwezi kukaa kwenye nafasi kubwa wakati wewe rugumia. Kazi ya Mungu inakwama, hatuna wafadhili. Kila mtu anawaza kuna wazungu wanaleta hela kutoka wapi? Wakupe hela halafu wakuoe. Maana wenye hela ndio hao wasagaji na wafiraji. Wanakupa pesa unaolewa. Pigwa lipstick mwanamume. Kwa ni lazima tujitambue. Nani aliyenipa ili nimpe? Nani aliyenifadhili nimfadhili? Nani aliyepanda kwa ukarimu nimlipe ukarimu? Nani? Kwa tunapoongelea elimu, miguu ya elimu, tunapoongelea miguu yako lazima ibebe ufadhili. Bwana hawezi kufadhili miguu ya mtu ambaye hamjali. Mithali 8:17, na wapenda wote wanipendao. Kama humpendi Mungu kwa moyo wako wote na kwa mali zako, Mungu hakupendi. Una nyumba ngapi wewe? Na mtu mmoja anafahamu ana nyumba 100 na ni askofu. 100 za kupangisha. Lakini kujenga kanisa lolote hawezi. Nyumba za kupangisha 100 anapangisha huko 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 huko, watu wamejazana hivi. Tengeneza hela. Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo, mkatoe sadaka, mkafadhili kazi ya Mungu. Sikwambii kitu ambacho sikifanyi. Sikwambii kitu ambacho sikifanyi. Nakwambia kitu ambacho nakifanya. Lakini kwa nini nifanye mimi peke yangu na wewe usifanye? Hebu tujenge, tufadhili kazi ya Mungu. Sadaka ya ufadhili ukiitoa, Mungu utamuona. Anasema ni nani aliyenifadhili? Ni mfadhili. Kwa mwenye kufadhili Mungu atakuwa mfadhili. Mambo Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Samueli wa pili sura 22 mstari 26. Nitakuwa mwenye kufadhili kwa anayefadhili. Wakati namuomba Mungu nataka kuandika somo kuhusu elimu, akaniambia no, usiende huko, nenda kwenye ufadhili. Elimu zao hawa hazina ufadhili. Tunapotaka Mungu abariki mikono yetu iliyobeba nini? Sadaka ya ufadhili. Na nitakupeleka maeneo mbalimbali, nitakupa mikakati 12 itakayokusaidia wakati unapotaka Mungu akufadhili, akuletee msaada. Kuombewa ukaanguka ukabiringika haina maana sana kama hujui unachofanya. Kwa wengi wanawaza aombewe asisimke. No, no, no. Mungu ni zaidi ya msisimko. Sababu ya ngapi? Ya tano. Kwa nini toe sadaka ya ufadhili? Unapotoa sadaka ya ufadhili, Mungu anakurejeshea vile ulivyopoteza. Bwana anakurejeshea vile ulivyopoteza kwa sababu ya kutokujua umuhimu wa kutoa sadaka za ufadhili. Ulipoteza. Umepoteza ndoa, umepoteza kazi, umepoteza nafasi, umepoteza sauti, umepoteza ufaulu. Sasa ukitoa, Mungu anakurejeshea vile ulivyopoteza kutokana na kutokujua umuhimu wa kutoa sadaka ya ufadhili. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 16. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 16. Nisikilize hapo. Wakati wana wa Israeli wamekusanyika Mispa na Sheni, Biblia inasema na Wafilisti nao wakakusanyika kupigana na Israeli. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, halo, usiache kutuombea kwa Mungu. Mstari wa 10. Biblia inasema Samueli akachukua mwana kondoo akamchinja kuwa sadaka ya ufadhili, akaitoa mbele za Bwana. Biblia inasema wakati anaitoa ile sadaka, Mungu akashuka akapiga ngurumo kupitia ile sadaka. Maana yake akazima sauti na nguvu za sadaka za Wafilisti. Wakafadhaika, wakawa mdebwedo, wakalegea. Biblia inasema wakati, neno wakati ulichukue pale mstari wa 10, wakati wa kutoa. Wakati, it is a period during the wakati. Hapa Mungu anaangalia wakati. Lini umetoa? Saa ile ile unatoa ndipo Mungu anashuka. Haujatoa hashuki. Wakati wa kutoa Mungu anaingilia kati. Kwa Mungu anafanya intervention. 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 Kwa kuingilia kati kwa Mungu ndiko kunakoleta msaada wa Mungu. Kwa wakati hawa wanafikiria sasa wanaenda kupiga, ukajikuta wana nguvu ya kupigana. Samueli akasimamisha jiwe mahali pale, akaliita Ebenezeri, akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Kutokea wapi? Kwenye sadaka ya ufadhili. Vita ipo, anaanza na sadaka. Biashara ipo, anaanza na sadaka. Ndoa ipo, anaanza na sadaka. Elimu ipo, anaanza na sadaka. Cheo kipo, anaanza na sadaka. Kila unachotaka kufanya kianze na sadaka. Fadhili za Bwana taziimba milele, usiimbe, weka sadaka ili Mungu akuletee msaada utakao kusaidia kufanya kile ambacho ulikusudia kifanya lakini huna uwezo wa kukifanya. Mungu analeta msaada. Ukisoma mahali pale, wakatiwa nguvu kupitia sadaka. Maadui zao wakafadhaika, wakawakamata, wakarejesha na miji yao waliokuwa wamepokonywa. Kwa unapotoa sadaka ya ufadhili, Mungu anakurejeshia uchumi uliopokonywa. Namba 7 hiyo. Namba 6, Mungu anakurejeshea uchumi uliopokonywa. Kuna kupokonywa kule mbele. Walipokonywa miji, walipokonywa biashara, walipokonywa kazi, walipokonywa mipaka, miji ile waliopokonywa, Mungu anawapa nguvu. Lakini sababu nyingine unayoona pale, anawarejeshea miji yao waliokuwa wamepokonywa. Walipokonywa lini? Walipokuwa dhaifu. Kwa ukitoa sadaka kwa Bwana, Mungu atakurejeshea ulichopokonywa. Kama ulipokonywa ndoa irudi, kama ulipokonywa nafasi irudi, kama ulipokonywa cheo kirudi, kama ulipokonywa heshima irudi, kama ulipokonywa afya irudi, aliyelala, kama ulipokonywa usingizi uondoke. Unapokonywa. Kupokonywa maana yake kunyang'anywa kwa nguvu. Unapokonywa, ulikuwa umeshikilia ukapokonywa. Ndio maana Yesu anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Na leo ninaenda kuomba kwa ajili ya Mungu akuletee msaada kwenye miguu yako. Iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimwili, iwe ni ya kielimu, Mungu atakuletea msaada. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, fadhili zako leo nazihitaji. Bwana, naomba rehema katika hatua zangu. Bwana, naomba msaada.
Pale ambapo sikufanya sawa, Bwana unirehemu. Bwana unirehemu. Yesu unirehemu. Takasa maisha yangu kwa damu yako ya thamani. Leo ninakata kamba, kamba za mauti zilizofunga miguu yangu, kamba za magonjwa zilizofunga miguu yangu, kamba za giza walizoniwekea katika ulimwengu wa roho, wakaizuia elimu yangu kwa damu yako Yesu. Leo nasimama mbele zako Baba, wewe mwenye kufadhili, Bwana ukanifadhili katika maisha yangu. Leo naondoa kila zuio, kila zuio, kila zuio, kila zuio, kila zuio, kila zuio, kila zuio la kichawi, kila zuio la kiganga, kila zuio la kipepo, kila zuio, kila zuio la kimizimu. Leo naliondoa, leo naliondoa, leo naliondoa. Toni, toni, toni. Leo naliondoa kila zuio, kila zuio, kila zuio walilokuwekea, walilokuwekea linaondoka, linaondoka. Hilo zuio kwenye elimu, hilo zuio operation, hilo zuio linaondoka, linaondoka, linaondoka. Inua mikono, wanakuachia. Orabakosa, orabakosa, orabakosa. Naondoa zuio juu ya elimu yako, naondoa zuio kwenye mgongo wako, naondoa zuio. Orabakasaka, orabakosaka. Kila zuio linaondoka, kila zuio linaondoka. Waliweka mazuio juu ya hatua yako, walisema hawa hawatasoma, walisema hawa hawatainuka. Kataa mazuio, kataa mazuio juu ya elimu yako, juu ya maisha yako. Tunaondoa zuio, ninapiga, piga majini, napiga mizimu yao. Walikuzuia kwenye uganga, walikuzuia kwenye familia, walikuzuia pale shuleni, walizuia watoto wako. Leo tunaondoa kila zuio la kiganga, kila zuio la kichawi linaondoka sasa. Waachie mikono yako, waachie miguu yako, waachie elimu yako, waachie maisha yako. Leo naondoa, leo naondoa wale waliokuwekea zuio, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa katika ulimwengu wa roho. Naachilia damu, naachilia damu kwenye mlango wako, mlango wako wa elimu, mlango wako wa maisha. Roho rabakosa, anza kuomba, ita jina la Bwana, ita jina la Bwana. Leo naondoa zuio walilokuwekea, walilokuwekea, shoto kulia kwa moto, tunapiga mazuio, yaondoke kwao, yaondoke kwako, yaondoke kwako, yaondoke kwako, yaondoke kwako, yaondoke kwako, yaondoke kwako. Zuio lao linaondoka, linaondoka. Anza kuomba, tunapindua, pindua, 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 pindua kila uganga, kila uchawi, kila uganga, kila uchawi ulioweka kwako, wanapinduka, wanapinduka. Walioshikilia lango la elimu, lango la elimu, lango la elimu, waliachie leo lango la elimu. Orabakosa, omba kwa imani, pindua, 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 pindua kila uganga wao, kila uchawi wao, kila mizimu yao, leo inapinduka, leo inapinduka, leo inapinduka, leo inapinduka. Orabakosa, orabakosa, orabakosa. Tunapindua sasa, tunapindua sasa, tunapindua sasa. Kila falme ya giza leo inapinduka. Waliweka zuio, tunaondoa mazuio katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Zuio lao la kichawi linaondoka, zuio lao la kiganga linaondoka, zuio lao juu ya maisha yako. Hatua zako ziachiliwe leo, hatua zako ziachiliwe leo, hatua zako ziachiliwe leo, hatua zako. Tunaondoa mazuio juu ya hatua zako, tunaondoa mazuio juu ya hatua zako. Walisema hakuna kuendelea kwenye elimu, hakuna kuendelea kwenye masomo, hakuna kuendelea daraja lingine. Tunapiga zuio lao, linaondoka, linaondoka, linaondoka. Hilo zuio la kipepo linaondoka, Hilo zuio la miungu kwa damu ya Yesu, funguka leo. Nafungua hiyo miguu yako, hiyo hatua zako zikafunguliwe kwa jina la Yesu. Hilo zuio juu ya maisha, juu ya elimu yako, juu ya ustawi wako inaondoka. Elimu yako ifunguliwe. Zuio lao la kipepo na kichawi linaondoka kwa jina la Yesu. Kamba za mauti walizokufunga kwenye maisha yako, kwenye elimu yako na uzao wako, walisema hatasomesha, tunapiga, tunapindua hilo zuio juu ya elimu yako linaondoka kwa damu ya mwana kondoo. Walizuia hatua zako, walizuia kwa sadaka, tunapindua kila pando waliopandikizia hilo zuio kwenye akili, kwenye elimu, kwenye maisha yako. Leo napiga hilo zuio lao na lipindua, wakuachie. Pinduka, pinduka. Roho ya uganga na uchawi inapinduliwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Waliweka uganga, uganga unaondoka. Kila mtu kemea, kemea kwa nguvu, acha kulala, kemea, kemea. Wakuraho wanaliwa, tunakata vifungo kwenye tumbo, kwenye mlao. Orabako, orabako, ulimezeshwa uchawi wao, ulimezeshwa uganga wao. Leo tunapindua huyo nyoka, mwana majoka, ulilishwa chakula cha pakanga, kinapigwa, kinapigwa, wakuachie kwa jina la Yesu. Hilo zuio linaondoka. Uliwekewa zuio la kimizimu, leo linaondoka. Hilo zuio linaondoka, hilo zuio linaondoka. Omba kwa imani, tunaye Mungu aliye hai. Ita kwa nguvu, acha kujiregeza. Mwambie Bwana Yesu, ninapindua sasa, ninapindua sasa kila zuio lao, kila zuio lao leo linaondoka, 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 kila zuio lao leo linaondoka. Tunaondoa mazuio juu ya maisha yako, juu ya elimu yako, kila zuio lao linaondoka kwa damu ya Yesu. Piga mazuio ya kichawi, piga mazuio ya kiganga, leo yanaondoka kwa jina la Yesu. Orabako, orabako, orabako. Endelea kuomba, ita jina la Bwana, ita jina la Bwana. Kila zuio linaondoka kwa jina la Yesu. Zuio lao linaondoka juu ya maisha yako. Oramakosa, omba kwa moto, omba kwa moto, twende haraka haraka, omba kwa moto. Tunapindua sasa, piga mazuio yao walikuwekea, hakuna kusoma. Leo tunapindua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Pindua, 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 pindua falme za giza, pindua, pindua kwa damu ya mwana kondoo. Walizuia elimu yako ya uzao wako, leo tunakata hiyo mnyororo. Watoto omba, jifunze kuomba Mungu. Ita msaada, ita msaada, ita msaada, ita msaada juu ya maisha yako, ita msaada juu ya elimu yako, ita msaada juu ya kazi yako kwa jina la Yesu. Tunapindua, tunapindua, pindua, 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 pindua hiyo meza, inua mikono, tunapindua sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila pando waliopandikiza juu ya maisha yako linaondoka, elimu yako inaachiwa, ustawi wako unaachiwa. Hapana uganga, hapana uchawi. Piga uchawi, piga uchawi. Wakina Danieli walishindana na wachawi, walishindana na waganga. Tunapambana na roho ya uganga iliyosimama kwenye mbavu zako. Toka joka, mwana wa majoka, walimeza elimu yako. Leo tunapiga kila zuio walioliweka juu yako linaondoka, linaondoka. Hilo zuio lao, hilo zuio juu ya elimu, juu ya elimu, juu ya elimu. Walizuia hatua yako ya kielimu. Napiga, napiga wachawi na waganga, napiga wachawi na waganga. Horabako, horabako, indarabakaira. Tunapiga sasa, zuio lao linaondoka, zuio lao linaondoka, zuio lao linaondoka, zuio lao linaondoka. Walikuzuia, hakuna kusoma, hakuna kuvuka. Pindua, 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 pindua. Wanapinduka wachawi. Huu ni moto urao, zima mioto yao, piga, pindua. Walikuwa na sauti juu ya maisha yako, walikuwa na sauti juu ya elimu yako. Leo tunaondoa kila pando waliopandikiza. Subiani, Makata, Anzura, Jabari, Kibwengo, Kinyamkera, unaungua moto urao unashuka.
Unashuka, moto ulao unashuka, moto ulao unashuka, teketea, teketea kwa moto, ita moto kila moja, choma vifungo, choma vifungo, tembea kama umeme, choma vifungo, choma vifungo, choma vifungo, vifungo vyao leo vinakatwa, leo vinakatwa kwa damu ya Yesu. Naweka mikono ya Yesu Kristo, nafungua sasa hatua zako kwa jina la Yesu. Hapana uganga, hapana uchawi, pindua, pindua kwa jina la Yesu. Hapana uganga juu ya elimu yako, juu ya maisha yako, juu ya hatua zako. Naondoa mazuio, kamba zao leo zinakatwa, kamba zao leo zinakatwa, kamba zao juu ya elimu yako, juu ya ufahamu wako leo naondoa kila zuio lao kwa jina la Yesu. Hilo zuio linaondoka, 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 hilo zuio lako, zuio lao linaondoka. Wakurao wanariwa, wanariwa, wakurao wanariwa, napindua hayo mazuio yanaondoka kwa jina la Yesu. Kila zuio lao linaondoka leo. Toka pepo, achilia sasa, achilia sasa. Wakurao wanariwa, wakulao wanariwa, wakurao wanariwa, wakurao wanariwa, wakulao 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 wanariwa kwa moto wanariwa, wachawi wanariwa, mizimu inariwa, uganga wao unariwa. Leo napindua hiyo meza yao, wakulao wanariwa, kila pepo, kila zuio linaondoka, kila zuio linaondoka, wakulao wanariwa, kila zuio linaondoka, kila uchawi unaondoka, kila uganga unaondoka, kila mizimu inaondoka, kila majini yanaondoka, kila mazuio juu ya maisha yako, juu ya miguu yako yanaondoka. Hiyo miguu inawekewa moto, ita Mungu atoe msaada. Miguu yako na ifungua, hatua zako na ziachilia kwa jina la Yesu. Hiyo miguu yako inafunguliwa, hatua zako, hatua zako za kiroho, hatua zako za kimwili zinaachiwa, hatua zako zinaachiwa kwa damu ya Yesu. Hatua zako, hatua zako, hatua zako, hatua zako, endelea kuomba, hatua zako zinaachiliwa. Kila hatua iliyokamatwa inaachiwa kwa damu ya Yesu. Horabako, horabako, hatua zako za kielimu, hatua zako za kielimu, operation, hatua zako, horabakairabo, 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 horabakairabo. Kila drama inapigwa, inapigwa, hatua zako zinaachiliwa kwa jina la Yesu. Hatua zako, miguu yako, hatua zako, miguu yako ya elimu, uchawi uliowekwa juu yako, magonjwa uliyotupiwa, toka. Mkoba wa bibi, mkoba wa babu unaanguka, unaanguka. Kila zuio la kutokusoma linaondoka. Walikufunga kwenye elimu, wakasema hakuna kusoma, hakuna kuendelea. Leo nafyeka waliokamata ustawi wako kwenye elimu yako, elimu yako waiachie. Wakulao wanaliwa kwa jina la Yesu, wakulao wanaliwa kwa jina la Yesu, wakulao wanaliwa kwa jina la Yesu. Kila pando la kichawi, hatua yako ya kielimu iachiwe, iachiwe kwa jina la Yesu. Hatua yako ya kielimu iachiliwe kwa jina la Yesu. Hatua yako ya kielimu iachiliwe kwa jina la Yesu. Hatua yako ya kielimu iachiliwe. Hiyo miguu yako tunaifungua, tunaweka damu kwenye miguu yako kwa jina la Yesu. Omba leo, inua mikono, Mungu akusaidie kwenye masomo yako, Mungu akusaidie kwenye elimu yako, hatua yako, hatua yako, hatua yako ya kielimu, hatua yako ya masomo, hatua yako. Naondoa uchawi kwenye hatua zenu, kwenye nyayo zako, kwenye miguu yako, utakapokwenda kielimu ukafanikiwe, ukastawi kwa damu ya Yesu. Hatua yako inaachiwa, inaachiwa.
Hiyo hatua yako, inua mikono, hiyo hatua yako inaachiwa kwa damu ya Yesu. Kila pando linaondoka, linaondoka. Ita Yesu, mwambie Yesu nisaidie. Kila mtoto aomba, mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie kwenye masomo yangu. Tamka hilo neno, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie kwenye masomo yangu, Yesu nisaidie kwenye masomo yangu. Kila mtoto omba, Yesu nisaidie kwenye masomo yangu, Yesu nisaidie kwenye masomo yangu. Anza kuomba, inua masomo yako, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie. Inua mikono watoto, sema Yesu nisaidie kwenye masomo yangu. Anza kuomba, mwambie Bwana Yesu, naomba unisaidie, uwe msaada wangu kwenye elimu yangu, uwe msaada wangu pale darasani, uwe msaada wangu ninaposoma. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Sema hayo maneno, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie kwenye elimu yako, kwenye masomo yako. Orabakosaka, orabakosaka, omba msaada, omba msaada, omba msaada, omba msaada. Inua mikono yako, Mungu akusaidie. Hatua zako, hatua zako, hatua zako, miguu yako inashikwa sasa na umeme wa Bwana kila utakapokwenda. Hapana magonjwa. Kanyaga nyayo zako, kanyaga maadui zako, kanyaga kwa moto, kanyaga kwa moto. Mwambie Bwana Yesu, kila aliye ni kanyaga nami namkanyaga, kanyaga kwa moto. Orabakosaka, orabakosaka, orabakosaka. Hiyo mitihani, orabakosaka, hayo mapito yako, orabakosaka. Tunaondoa aibu, tunaliondoa giza lisiwe juu yako. Inua mikono yako, anza kuita jina la Bwana, ita msaada, fadhili za Bwana zije kwako. Uliyefungwa usisome, waliweka uganga, waliweka vikapu, waliweka vibuyu, waliweka mikoba, wakasema familia hii hawatasoma. Baba, nakataa mauti juu ya watoto wetu. Hebu kataa mauti juu ya uzao wako, hebu kataa mauti juu ya elimu yako. Nakataa kifo juu ya uzao wangu, nakataa aibu juu ya uzao wangu. Watoto wangu na wafungua miguu yao, nafungua elimu zao. Anza kuombea watoto wako walioko shuleni, walioko vyuoni, fungua miguu yao wakafanikiwe Bwana kwenye elimu zao. Nami nakwenda kinyume na roho ya mauti juu ya uzao wangu, juu ya watoto wako. Pambana na hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Orabakosakaba, orabakosakaba, orabakosabaka. Hatua ya elimu iliyowekewa zuio, anza kuomba, inua mikono na pindua, pindua, na pindua uchawi, na pindua uchawi wa kwenye anga, uchawi wa kimataifa, uchawi wa kitaifa. Watoto wako walipo, ombea hiyo nchi. Kama ni India, ombea ni India. Kama ni Marekani, ombea Marekani. Kama ni Tanzania, ombea Tanzania. Kama ni Canada, ombea ni Canada. Kama ni Urusi, ombea Urusi. Kama popote watu wako walipo, wako Australia, ombea Australia. Inua mikono, wakurao wanaliwa leo, napindua kila shimo walilochimba juu ya mtoto wako, na wafukia, na wafukia waliokuchimbia, watumbukie wao wenyewe. Tunaondoa aibu, tunaondoa msiba, ondoa msiba juu ya uzao wako, uzao wako wa kwanza, uzao wako wa pili, uzao wako wa tatu, uzao wako wa nne. Inua watoto wako. Orabako sakaraba, orabako sakaraba, orabako sakaraba, indaraba kairaba, orabako sakaraba, riandaraba kasakaraba, orabako sakaraba. Mwinulie Bwana Mungu mikono. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni nika ambaye niko, yeye ni jemedari wa majemedari. Orabako sakaraba, orabako sakaraba, orabako sakaraba, riakatakaramakosa, orabako sakaraba, orabako sakaraba, riakatakaramasika, orabako sakaraba, orabako sakaraba, riakatakaramasika, orabako sakaraba, riakatakaramasairaba. Inua mikono yako, ombea uzao wako, ombea elimu zao, fungua miguu yao, wako sekondari, fungua milango yao, shule wanayosoma, chuo wanachosoma, peleka maombi kwa ajili ya kaka yako, peleka maombi kwa ajili ya dada yako. Orabako sakaraba, riakatakaramako. Tunakuinua Baba, tunaomba msaada wako, msaada juu ya elimu, msaada juu ya maisha yetu, msaada juu ya familia zetu. Tunakataa aibu kwenye familia, tunakataa aibu kwa watoto wetu. Nafunga roho ya mauti, kemea mauti kwa nguvu, piga mauti kwa nguvu.
Piga mauti kwa nguvu. Tunapiga mauti, tunapiga mauti, tunapiga mauti iliyolenga uzao wako. Piga, pindua. Waliwawekea vyakula, waliwawekea tego, tunaliondoa tego. Oh, rakasakaraba, tego ndani ya chakula, tego kwenye tumbo, tego kwenye mgongo, tego kwenye kifua. Toka pepo, tunaondoa pepo. Inua mikono yako. Orabakosaka, orabakosaka. Na inua Baba miguu ya watakatifu wako, miguu ya huyo mama, miguu ya biashara, miguu ya kazi, miguu ya elimu, miguu ya cheo, kila hatua naiendea Bwana naiponya. Orakasaka, orakasaka. Omba kwa ajili yako, omba, jiombee. Aliyelala kalala kwa sauti yako, ombea wajukuu zako kwa sauti yako, ombea watoto wako kwa sauti yako, ombea familia yako. Oramakosaka, indarabakosa, ikarabakosaka, rakasakaramako. Naomba neema yako, naomba kibali chako, naomba utukufu wako. Mungu onekana, Bwana onekana, katika jina la Yesu. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani nimeomba juu ya elimu na hatua zake. Bwana nisaidie tangu leo nipate msaada kutokao kwako. Inua mikono. Baba, navua roho ya magonjwa, wale wanaoteswa na magonjwa, nimeweka mikono juu yao wapate afya. Nami nafunga makanwa. Unashindana na waganga na wachawi, wanaitafuta nafsi yako waiangamize. We pepo mauti, we mauti toka, we roho ya mauti katika ondoka, wewe kamba ya mauti, ninaikata hiyo kamba inawanyonga wao. Napindua meza ya kifo. Monitor. Napindua meza ya kifo. Napindua sadaka zao.
Hatulali.
Control. Napindua, napindua kila sadaka mliotoa ila kumuondoa huyu. Ninafuta hiyo sadaka kwa jina la Yesu. Walichinja mbuzi wakatoa kafara, kafara lao linawaniga. Napindua madhabahu ya mbuzi, madhabahu ya kafara ya ng'ombe, madhabahu ya kafara ya mtu iliyokamata kesho yako kihatua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono. Ulifungwa na madhabahu, madhabahu ya ukoo, control, madhabahu ya bibi wenu, madhabahu ya bibi yake inataka uwe mganga. Wamesema hakuna kusoma. Madhabahu ya mganga wa kienyeji inayofuatilia maisha yako kielimu. Inua mikono. Napindua meza ya watesi wako. Sura, miguu, leta miguu katika jina la Yesu. Miguu mlioifunga, hatua zake, anapokanyaga anavuka. Na katilia mbali kila lango la kuzimu, toka lango, pisha, anapita katika jina la Yesu. Mauti na kuzimu ondoka.
Nataka nimuue.
Yoyote aliyeshikiliwa na uganga wa familia, Kikapu cha bibi, kikapu cha shangazi, kikapu cha mababu, hakitaki usome, kinauliza wewe unasoma kama nani? Leo nafungua miguu ya kila mtu, haitashikiliwa tena. Mungu, tunapoweka sadaka kwenye madhabahu yako, sadaka hii kanene ikafadhili kila mlango uliokuwa umefungwa. Sema, hey Yesu, sadaka hii naiweka madhabahuni kwa sababu Mungu upo na unijibu leo. Ninavua viatu na mazuio walionivisha kwa jina la Yesu. We shetani, toka! Mpe Bwana makofi. Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa. Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilionao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Nimefanya ziara kwenye wilaya kadha wa kadha. Ukiangalia mazingira ya wilaya zile na barabara za kuingia vijijini, tunahitaji gari la wastani, si gari kubwa. Na gari la wastani ambalo tunapaswa kulitumia lenye kila kitu, vyombo, jenereta, jukwaa, ni dola 113,000. Tunaweza kupata gari la kuingia kijiji chochote. Kunaomba, kwa sababu lengo ni kwenda vijijini, tuelekeze nguvu kwanza kwenye hili gari la kwenda vijijini. Tupeleke injili kwa watu walioko kule. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani nitakayemtuma aende kwa watu wangu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Kwa sababu nimekubali kutoka mjini kwenda vijijini. Mwaka huu 2025 nafanya survey ya kuangalia wilaya kwa wilaya. Nimetembelea wilaya ya Muleba, nimetembelea wilaya ya Rulenge, nimetembelea Magu. Naendelea na ziara kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuhubiri injili vijijini. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali zabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Unapowekeza kwa Mungu kuna faida. Katika Biblia inasema katika Ayubu 42 anasema mstari wa 5, Mungu nilikuwa nimekusikia kwa masikio, lakini sasa Bwana nakuona kwa macho. Tunataka watu wamuone Yesu akitenda miujiza na ishara mbele yao, wa realize kwamba Mungu yupo na anatenda kazi. Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kama Mungu anaahidi kulipa, Nikuombe rafiki yangu, wekeza kwa Mungu ili akulipe. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. 0754 3678 26, hiyo ni M-Pesa. 0718 2671 71, hiyo ni Tigo Pesa. Namba ya akaunti ni kama unavyoiona hapo. Wekeza, tufanye kazi ya uwekezaji. Na kusudia by January tuwe tumeshapata gari mwakani, kazi ianze mara moja kwenda vijijini na mjini. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12, na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.